Ndani. Unaonana na mama fulani, nasikia nimpe blouse yangu ile mpya. Unasema hakuna Mungu yu mwema, ametenda mema. Ukitulia tu mpe blouse. Hii ndio ambayo inasukuma watu kufanya kazi ya kanisa. Unaingia tu kanisa, hapana, hapa panatakiwa tiles. Alafu akili nakwambia huna hela. Wewe leta hiyo box moja ulionayo, wenye uwezo nayo, utashangaa Mungu anagusa wengine anawaambukiza ile kitu, tiles zinapigwa kanisani mara moja. Hii Yonggi Cho ana maono ya kujenga kanisa kubwa na hana hela, na washirika wake wako karibu robo tatu ni maskini, karibia wote ni maskini, na anataka jenge jengo la watu 10,000, 5,000 kabla hajafikisha hao mamilioni alionao sasa hivi. Anasema namna hii, wakati huo yeye mwenyewe anaishi kanisani. Anasema namna hii, akachukua mkopo miaka ya 70 na kitu, kajianzisha jengo, mkopo ukaisha na jengo halijafika hata mbali. Wana kazi ya kuendeleza, wana kazi ya kulipa mkopo. Wazee wake wa kanisa wakamgeuka. Kielele cha mchungaji kujifanya wa rohoni. Tumeingia kwenye madeni na hakuna kilichofanyika. Sasa wote wakakaa pembeni. Yonggi Cho, watu wanaomdai wanamfuatilia. Washirika wakaanza kukimbia kanisani. Mchungaji anasema nifanye nini? Lakini ndani mzigo uko na anashuhudiwa kwamba alifanya kitu sahihi. Siku moja mama mmoja masikini sana akachukua sufuria iliyotoboka, imechoka, vyombo vyake yani ukivikusanya havina thamani yoyote, lakini akaja navyo kanisani yule mjane bibi akasema, jamani, kazi iliyoko hapa kanisani ni kubwa na mimi nimemhurumia mchungaji, kazi ambayo anaifanya, nasikia tu moyoni mwangu nitoe vyombo vyangu hivi viuzwe, hako kahela kadogo kachangie ujenzi. Kanisa likalipuka kwa kilio. Roho akapiga watu mle kanisani, watu wakabubujika wakiangalia vyombo vichakavu vya bibi mjane, lakini ana mzigo na kazi ya Bwana. Ile spirit ikaambukiza kanisa. Watu walianza kutoa kama hawana akili nzuri. Kazi ya Mungu ilienda, deni lililipwa, jengo lilikamilika. Kutoka watu 5,000 sasa hivi ana watu zaidi ya milioni 1. Rabo sakarabayanda rabasaya. Una mzigo na nini? Ha! Roho Bwana husema kupitia utashi kwa kuweka mzigo wa ndani. Macho ya moyo wako yatatiwa nuru. Mzigo unakupa kuona uhitaji uliopo na unasukumwa kufanya hiyo kitu. Mtii Roho Mtakatifu. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Hapo kanisa likipevuka, kanisa likikua kwenye eneo hilo, inafika mahali watu sasa wanaanza kufanya wenyewe bila kusukumwa, bila kutumwa. Mtu anasikia tu afanye, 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 afanye bila kusukumwa na mtu. Kwa nini? Ndani macho yake yametiwa nuru, anaona uhitaji na mguso wa Mungu ndani. Na ukimtii Mungu kwa staili hiyo, baraka yake hautaikosa. Maanake Mungu akianzisha jambo, maanake ukilitii lazima akubarikie. Biashara ya mpaka kupigiana makelele, jamani, wezi wa fungu la 10, pita mbele mtupu. Huo ni utoto, ni utoto. Biashara ya kukabana, wafanya biashara wote simama, wafanya biashara wote simama. Ukikaa mfanya biashara, Mungu anakuona, ndipo unasimama tena. Hebu macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Anasema hebu macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Nasema hebu macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Bwana aseme na wewe kupitia mzigo wa ndani. Na akisema na wewe usihangaike hata kama ni kidogo, fanya. Ni yeye amesema. Ana kusudi lake ndani ya kusema hicho kitu. Mtu mmoja aseme wow. Wangapi wameshawahi kusikia mzigo juu ya kitu fulani? Ukisikia mzigo wa kuombea mtu fulani, muombee. Mume wako amesafiri, unasikia niombee mume wangu, achana na shughuli zingine. Kama uko eneo la kelele, kimoyomoyo anzisha robo sakata robo sikika.
Amen.
Maana unajua unachokifanya. Shetani hata kusubiri wewe mpaka upate nafasi nzuri ndo aanze kutekeleza anachokitaka. Na ndio maana Biblia inasema tuwe tayari wakati ufaao na usio. Mungu wetu na asifiwe. Na kuna watu hapa Mungu ataenda kuinua mzigo ndani yako juu ya kitu fulani, hautakuachia. Kuna mtu mmoja, nilikuwa nasoma historia ya uamsho fulani, kuna watu walishikwa na mzigo mwaka mzima, wanaomba kama vichaa mpaka wengine waliwadharau. Omba singine usiku kucha, hakuna muda wa kulala. Mlipuko uliokuja kutokea sio wa kawaida. Kadiri ya ukubwa na uzito wa mzigo ni kadiri ya utukufu unaoenda kutokea. Ninasema nisikie amina iliyoshiba. Haleluya. Mungu anaweza kusema nawe kupitia fikra au mawazo, anaweza kusema nawe kupitia utashi, lakini pia anaweza kusema nawe kupitia hisia. Macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru.